Basi mwanangu, tunaenda kutoa bonge la ngoma, lakini sasa nina wasiwasi mwanangu, hiyo mistari uliyoandika ni mikali sana. Usije ukaniponza. Kumbuka ile kibamia ilifungiwa. Sasa hii hapa, oho, usije ukaniletea shida mimi, kwa sababu sitaki bifu na taifa langu kabisa, na sina mpango wa kukimbia. Kama vipi tubadilishe idea, tuandike nyimbo nyingine? Mbona mangoma mengi tu? Maka hapa nimekusikia kwenye mistari yako nikasema huyu kijana kweli si hata niponza kweli. We Roma wewe. Angalia. Rostam yetu ilikufa hivi hivi. Tusije tukayakanyaga tena mwanangu.
Wawe, acha uongo bwana. Alafu kwa nini unapenda kuwa muoga mwanangu? Jiamini. Hapa tunaingia studio tunafanya bonge la maangamizi mwanangu. Yaani kila mtu akisikia anasema yes, respect sana. Kwa sababu sisi ndio kuwasemea wananchi. Alafu usichokijua kwamba hapo utavunga, kwamba uelewe kinachoendelea, unatetea upande mwingine na mimi naponda upande mwingine. Lengo sio kubomoa, lengo ni kujenga. Kuna muda wanajisahau, tunawakosoa. Au ni vibaya bwana kuwaonyesha kwamba bana hapo mmeteleza, rekebisheni hapa. Huo sio mwoga mwoga bwana. Hapa lazima tufanye maangamizi, kila mtu aelewe kwamba hey, yes, hii ni Rostam imerudi kwa kishindo. Hamna kurudi nyuma hapa. Lazima maangamizi yawepo.
Unajua unachekesha mwanangu wewe. Alafu kuna kamstari nimesikia wanasema kwamba unatumia rungu kumua mbwa anayenyonya damu ya makende. Ila akili zako bado unazijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo ulitaka umaanishe nini kwa mfano? Make haya bwana. Wacha tuende studio tukafanye maangamizi. Lazima watu watakubali tu. Huu mwaka yale makundi makundi yasiyoeleweka lazima tuyapige chini mwanangu.
Ehe, hayo ndo maneno. Yaani hapo unaposema hivyo mimi hapo nakuelewa sana mwanangu. Tuende studio tukafanye maangamizi fresh, mambo mengine yaendelee, afu tuwacheki wananchi wanasemaje, au sio?